Jambo mpenzi mtazamaji, popote ambapo unatutazama, kwa majina anaitwa Nicholas Biwott. Karibu kwenye kipindi chetu cha vijana na kazi. Siku ya leo nina kijana ambaye anajituma kwenye taaluma yake, ambaye ni mwinjilisti na atakuwa anatueleza mengi kuhusu anafanya. Kwa hivyo karibu uweze kujiunga nami hadi tamati. Naam, karibu mgeni wetu wa siku ya leo, naomba uweze kujitambulisha kwa mtazamaji.
Asanti sana kwa mtazamaji. Naenda kwa jina la mchungaji ama mwinjilisti Hosea Kilonzo kutoka upande wa Nakuru, na niko hapa Thika kwa ajili ya uinjilisti ama kueneza injili ya Mungu.
Naam. Naam. Kwa faida ya mtazamaji, naomba uweze kutuelezea, je, uinjilisti ni nini kwa ambaye haelewi uinjilisti?
Kazi ya muinjilisti inatokana na lugha ya Kimombo evangelism or an evangelist.
Naam. Naam. Naam.
Kazi ya kukuwa mwinjilisti si ati unakuwa mchungaji, wewe si mchungaji.
Naam.
Mbali wewe it is we call it soul winning. Yani unaleta watu kwa ufalme wa Mungu.
Naam. Naam.
Your work it is going every places preaching the word of God.
Naam.
Evangelism or evangelist, they don't own church, but they go to every church preaching, every nation preaching, every county preaching about the gospel of Christ.
Naam. Okay.
Kwa hivyo kazi ya mwinjilisti ni kwenda kila pahali akihubiri injili ya Mungu.
Naam. Naam.
Simply, the simple terms or definition of the word evangelist, it is soul winning.
Naam. Naam. Na kwa faida ya mtazamaji, je, hebu unaweza tueleza labda tofauti ya mwinjilisti na pasta?
Naam, iko tofauti ya mwinjilisti na pastor.
Naam.
Pastor ako na kanisa, lakini mwinjilisti ambaye ameamua kuwa an evangelist, huyo hana kanisa.
Naam. Kwa hivyo unamaanisha mwinjilisti haruhusiwi kuwa na kanisa?
Si ati haruhusiwi.
Naam.
Kama umeamua kuwa mwinjilisti, ni ya kwamba ni kujituma in that field, kwa sababu tumesema it is the theme yake ni soul winning, kunyakua zile roho za watu, yani kuleta watu katika ufalme wa Mungu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo inaruhusiwa ya kwamba mwinjilisti hastahili kuwa na kanisa, na kama hata kama atakuwa na kanisa, si yani atakuwa amepoteza ule utamu ama uladha wa kukuwa mwinjilisti, kwa sababu kazi yake ni kwenda kila mataifa, kila kaunti akihubiri injili ya Mungu, si kama mchungaji.
Naam. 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 Naam.
Na
Na kazi ya uinjilisti umeifanya kwa muda upi?
fanya kama kwa miaka 15, miaka 15 preaching about the gospel of Christ to all people.
Naam. Naam.
Kutoka nikiwa mtoto nimehubiri up to now, in my primary, high school, up to colleges nimekuwa nikihubiri up to now.
Naam. Naam.
I'm preaching widely, yeah, all nation I'm going.
Naam. Bado unaeneza injili. Naam. Na kwa muda huu unaweza sema labda ni achievements zipi wewe mwenyewe unaona ambazo umeshafanya kwa kufikia muda huu?
The achievement ambazo nimemake ni kwamba, na huwa nazifurahia sana, ni kuona ya kwamba wale wanalika ambao hawakuwa wanamjua Kristo sasa saizi wanamjua Kristo kupitia kwangu, kwa sababu Paulo alisema ya kwamba sikukuja kwenyu kwa maneno ama kwa maneno ambayo yako na yani yanakaa kama asali, mbali nilikuja ili mkaweze kumjua Kristo.
Naam. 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 Naam.
So kwa hivyo sisi tukienda kwa watu hatuendi kwa maneno matamu ili watu waokoke.
Naam. Naam.
Hapana. Kwa hivyo furaha yangu ni kwamba nimeona vijana wengi wakitoka kwenye pombe wanamkuja kwa Mungu, wengine wanakuwa reformed, wengine tunawapeleka rehabilitation centers kwa sababu wameamua kumpokea Mungu kwa ajili ya the work of evangelism.
Naam. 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 Naam, nikuulize uinjilisti, je, unafanya kazi peke yako ama mnafanya kikundi?
Naam.
Inafaa kwenda kivipi ama huwa inafanywa kivipi?
Kwa mfano mimi kama mimi tunakuwa na kikundi ambacho tunakiitaga Christian Fellowship.
Naam. Naam.
This means ni wainjilisti tumekuja pamoja tukaunda hiki kikundi ni cha Wakristo ambao wamekusanyika pahali pamoja.
Naam. Naam.
So we go preaching in street, in high school, in primary school about the Christ. So si kazi, hauwezi peke yako.
Naam.
Hata Mswahili husema ya kwamba hauwezi kitu peke yako, hauwezi.
Naam, naam. Naam.
Naam.
Na je, ikiwa mnafanya ile kazi, lazima kuna vitu ambavyo vya kimsingi ambavyo mnahitaji, labda vyakula, vinywaji, usafiri, vile vitu mnavipataje?
Kwa mfano sisi pia ni wanabiashara, tuko na kazi zetu.
Naam. Naam.
Kwa mfano hicho kikundi chetu tuko na tumeunda mabwawa kama 10.
Naam. Naam.
Tuko na mabwawa matano upande wa Nakuru na tuko na mabwawa mawili Kiambu, ingine iko Nairobi, na tunauza maji.
Naam. Naam. Aha.
Yale maji tunauzia watu. Kwa hivyo tunapata zile pesa kwa to facilitate our evangelist ministry.
Okay. Naam. Evan. Okay.
Alafu sisi pia ni wakulima, tumelima viazi upande wa Nakuru, pia tumeweka kuku.
Wow. Naam.
So kwa zile kuku tunafanya zinatusaidia kueneza injili ya Mungu.
Kazi nzuri hilo.
Naam.
Na kufikia sasa labda unaweza kutueleza ni challenges zipi ama ni changamoto zipi ambazo mnazipitia katika kazi hii ya uinjilisti?
Changamoto ziko kweli kweli, kwa sababu kwingine mnaenda hamkubaliwi.
Naam.
Unajua Biblia inasema ya kwamba hata wakati Yesu alikuja, walio wake walimkataa.
Naam. Naam.
Watu ambao hakuwa nadhani watakuwa wake ndio walimkubali.
True.
His own rejected him.
Naam.
Pia Biblia inasema ya kwamba kundi, yani ama people rejected even Moses and he was their own sent by God.
Naam.
Mungu aliona ya kwamba wacha mimi nijiondoe, basi nitume Musa kama watamsikiza Musa, lakini pia walimkataa Musa pale mlimani.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo it is very hard to enter into the heart of people. Kwanza ukipata na ule mtu ambaye ana yani ni kafiri kabisa, hataki kusikia about the reformation and the word of God, they live in a primitive, huyo mtu huwezi mhubiria.
Naam. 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 Ya, inakuwa ngumu.
So inakuwa ngumu sana. Kwingine kwa mashule tunaenda kuhubiria watu, unakuta ule mwalimu wa hiyo shule hataki mambo ya preaching, hataki kabisa.
Naam. Hawaruhusu muingie pale. Naam.
So tunapata challenges mingi.
Alright. Na kufikia sasa mipango yenu ya baadaye ni ipi? Like your future plans ni gani so far kufikia sasa?
Mipango yetu ambayo tumepanga ni kwamba tuone ya kwamba maelfu na maelfu ya watu wengi hasa wanalika na wale ambao kwa mfano umesikia mambo ya pombe ambayo inaua watu Murang'a.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Yeah.
Tunataka sasa sisi kama Christian Fellowship tuunde a big rehabilitation center, na tumenunua shamba ya ekari 10 na serikali imesema itatusaidia kununua hiyo shamba.
Naam. Naam. Aha. Haya, kazi nzuri.
Kwa hivyo itasaidia hiyo kazi na uinjilisti utaendelea vizuri.
Naam. Hapo nzuri.
Yeah.
Naam, nikuulize swali la kibinafsi. Ni verse gani ya Biblia ambayo wewe huwa inakutia nguvu sana wakati uko katika ile hali ya ugumu wa kimaisha?
Mimi ambayo huwa inanitia nguvu sana ni in the book of Philippians 1:6 ya kwamba now I have confidence.
Naam. Naam. Naam.
Inasema ya kwamba sasa niko na nguvu that whoever started this great ministry in me, he will not leave me until he accomplish it.
Naam. Naam. Naam.
So kwa hivyo hata nikienda pahali they reject me, I know that hata niko na ile nguvu ya kusimama mbele ya watu, na Mungu aliyeanzisha hii kazi nzuri ndani yangu ataifikisha kwenye kikomo.
Naam. Naam. Naam.
Na pia in the book of Psalms 125 that those who trust in the Lord are like Mount Zion.
Naam. Naam.
Biblia inaniambia kwamba kama vile mlima ama like how Jerusalem is surrounded by the mountain, that's how the Lord surrounds his people.
Naam.
So I know God surround me.
Hapo.
Yeah.
Asante. Na mwelekezi wangu ananiambia muda wetu unatamatika, lakini kabla tuondoke, naomba uweze kueleza mtazamaji, je, wanaweza kupata wapi ama kikundi chenyu kinaweza, mtu akitaka kuwafikia ama mtu akitaka kujiunga nanyi anaweza wapata kivipi?
Kwa mtazamaji wetu, ukitaka kutupata utatupata pale katika mitandao ya kijamii, kwa mfano pale kwa Facebook tuko pale Evangelist Hosea, utanipata hapo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
TikTok Evangelist Hosea, na pia ukikuja Thika ulizia shule moja ambayo inaitwa Uzuri Institute, pale hivyo tuko na one of our branch pale hivyo, na ofisi zetu ziko pale hivyo za Christian Fellowship, utazipata pale na utapatana na my secretary, kwa sababu ni mimi mkubwa wao.
Naam.
I have my secretary pale na atawaelekeza.
Naam. Naam. Asante.
Na
Naam, kwa kijana ambaye anakutazama saizi ama mtoto ama mzee ambaye anakutazama saizi na anapitia hali ngumu ya kimaisha ama kuna mambo ambaye haendi sawa katika maisha yake, ni jambo lipi unaweza kumwambia la kumtia moyo ukitumia kamera hii ya kwanza?
mimi ningeambia huyo kijana ambaye anatutazama, huyo mama ama mzee ambaye mambo yako yamekuendea segemnege, nikwambie ya kwamba huu si mwisho, huu si mwisho.
Naam. Naam.
Kuteleza si kuanguka, na don't give up in life.
Naam.
Usi give up.
Asante.
Mzungu anasema ya kwamba there is light at the end of tunnel.
Naam. Naam.
Yeah, there will be light.
Asante.
Thank you.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwake mwinjilisti Hosea Makau, na natumai umeweza kupata jambo moja ama mbili ama jambo la kukutia moyo. Umekuwa nami Nicholas Biwott, kuwa na wakati mwema.